Kuna nyumba. Katika hizo nyumba, nyumba tatu zimechukuliwa. ZSSF wanapofuatilia watu walipie zile nyumba, wanaambiwa hapana, wanakaa maafisa wa Ikulu, kwa hiyo hazilipiwi. Kwa hiyo ina maana ofisi ya Rais wa Zanzibar inashiriki kulifanya shirika la wafanyakazi wa Zanzibar lisiweze kufanya kazi zake kwa ufanisi. Hili hatuwezi kulikalia kimya hata siku moja. Tutaendelea kusema, tutataka uwajibikaji. Na bahati nzuri tulivyokuwa Nungwi tuliwaagiza wawakilishi wetu waende kwenye baraza la wawakilishi waibue masuala haya tupate majibu, na wawakilishi wenu wazuri mara moja wakachukua amri ile ya kiongozi, wamekwenda wameunguruma kwenye baraza la wawakilishi. Na muendelee kuunguruma zaidi wawakilishi, ndio kazi yenu, mko wachache, lakini ni lazima kuhakikisha kwamba tunakaa na watu, tunalinda maslahi ya watu. Naomba nimalizie kwa mambo mawili tu ya mwisho. Moja, Zanzibar ina faida moja kubwa. Mna Wazanzibari wengi ambao wako nje ya Zanzibar, ama wawe bara au wawe Middle East au Ulaya. Chama chetu kinasimama na Watanzania na Wazanzibari wote wanaoishi nje, wanaitwa diaspora, kuhakikisha wanapata haki zao za kiraia ndani ya taifa lao. Msimamo wetu ni kuruhusu uraia pacha. Mtu yoyote mwenye nasaba na Zanzibar, mwenye nasaba na Tanzania, ana haki ya kuendelea kuwa na uraia wa Tanzania, ana haki ya kuwa na haki zote za kiraia hapa Zanzibar. Kwa tunataka tuwaambie ndugu zetu walioko nje, chama ambacho kiko mstari wa mbele bila kutetereka kutetea haki yao ya uraia wa nchi wenye nasaba nayo ni ACT Wazalendo. Waendelee kuwa karibu na ndugu zao, wenye uwezo waendelee kuleta sadaka kwa ndugu zao, lakini ACT Wazalendo itaendelea kuwapigania mpaka haki zao za uraia ziweze kupatikana. Mwaka 2001 tulipata dhahama ya